Nejo jojo sasa talakta ng'alek. Kwa hivyo amache amwa ile pole sana
Wacha niseme poleni sana
ambo meetab lakwa nemining.
kwa sababu ya kifo ya mtoto mdogo.
Mwonjin chito age tugul. Mwonjin chito age tugul, inaumiza mtu yeyote.
Iumisani chito age tugul.
Kwa hivyo abore tu ang'alal kunyo songen laboya kutit.
Yeye angetaka kuongea hivyo ndio ajulikane yeye ni ya upande wetu.
Aikwani Kalenjin.
Yeye ni mmoja wetu wa mtu wa Kalenjin.
Kwa hivyo aikunyeng'wong.
Mimi ni ndugu zenu.
Kwa hivyo kabla mnatastai,
Kabla sijaendelea mbele,
amache kebutyi tiendo agenge nebo biikab support.
Kuna nyimbo moja ya support nataka
Imwoe kole mekwertochigei koroni.
Mwoe kole
Usiweke misingi yako dunia hii,
matinde toloitang'ung ng'wondoni,
kwa sababu hii dunia watu wanawacha.
Amun eng emoni kobokokto biik.
Kwa hivyo weka hiyo wimbo.
Amache indewech tiendo neu noton.
Alafu wapi Samuel?
Samuel.
Kuja wewe ndio utakuja kucheza kikale. Hapana kucheza kibaguzi, sio kibaguzi. Sio hii.
Manombo.
Cheza ile ya Kalenjin kabisa. Alafu kama iko dada yote mama akuje tuimbe pamoja.
Angot ikose koketing'ok en tienoton itagat konyoketien tugul.
Kwa sababu sisi kikinga chache kwa tegel.
Amun echek Kipsigis tinye nekiwoitoi mutyo.
Loi.
Biik inyo chai.
Oye, yomi mama ketien. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Imetosha.
Kakoyam.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wakale walikuwa naimba hivyo zamani.
Biikab Kalenjin.
Lakini sasa watu wanaenda na kutana na watu wengine.
Lakini kikoba biik chok kotuiyo ak biik alak.
Naenda kutana na Masai, naenda kutana na Wabaguzi, naenda kutana na Turkana.
Kwo kotuiyo ak Masaek. Kwo kotuiyo ak Kosobek. Kwo kotuiyo ak biikab Turkanek.
Vitu nabadilika.
Konam kowalak tuguk chechang.
Lakini ni mzuri tujue mila zetu.
Yomegei mising kenai kele kikiteptoi ano.
Mimi ni Pastor Stephen Chemasuet.
Inendet kebore Pastor Stephen Chemasuet.
Napenda kufurahi sana kuongea na watu wetu.
Ako abaibai mising keng'ololi ak biikyok.
Na mimi nasikia uchungu sana
Ako akose mising ng'wonindo mising En kasarta nekose biikyok Ako nyolu kecham biikyok Asikobit ketoret biikyok.
nikisikia watu wetu wanadanganya. Lazima tupende watu wetu na tusaidie watu wetu. Nyinyi ambao mmesoma, nyinyi ambao ni wachungaji, Tusaidie watu wetu, kwa sababu tukipoteza mila yetu tutapotea.
Okwek chotok chesoman, okwek che Nyolu ketoret biikyok. Amun akot kebet atebenyon ko koboru kole kakebetye.
Nashukuru kiongozi ambaye amekuwa hapa,
Abaibai en kandoindet nekomi yu.
licha ya kwamba ameondoka.
Ak ingandan kakomanda kandoindet noton.
Usiondoke kabla Mungu hajaongea.
Matityem imande chi kotom kong'alal Jehova.
Utakufa mapema.
Ime ichoktoi, imondoi en karit, ibune pikipiki, ibune ot alak ndegeit.
Unatembea na gari, unatembea na pikipiki, unatembea kwa ndege, hiyo yote ni kifo.
Ako chondet tugul ko meosiek.
Lazima kwanza unyenyekee mbele za Mungu
Nyolu koron iming'inchigei eut nebo Jehova ak inde taitab Jehova.
na kutanguliza Mungu. Hiyo ndio kazi naambia viongozi wote.
Noton amwochini kandoikyok.
Juzi nilikuwa Nyanza, nikaambia watu ya Nyanza, kifo haitatoka kwa milango yenu, kwa sababu nyinyi hamtangulishi Mungu.
En oin kokwami Nyanza, alenchi biikab Nyanza, momondo meet en kurgotikyok amun mondoi tai Jehova.
Saa hii mtu amesema hapo dakika 10,
Ibwat en nguni koleon chito dakikaishek 10 ile ng'alalen ng'alek chocho, ng'o netoretin?
wewe unafukuza Mungu, nani atakusaidia? Hata sasa madaktari wameshindwa.
Akot takitari nguni kokotemenet.
Tumtangulishe Mungu.
Onginde tai Jehova.
Sisi Wakale tulikuwa tunategemea manabii,
Echek Kipsigisiek ko kikitiegei maotik,
tulikuwa tunaenda kusikia wanasema nini, na tuliwatangulisha kabisa.
kikibendi ak ketebsen kele mwoe nee, amun kikimoche kinde tai ichek
Na nabii wa kweli na ambaye ni mkubwa ni Mungu.
ak maotiot neo ko Jehova.
Hiyo ndio kitu mimi nasema kwako.
Ako noniton kit noton nekemwoe, kilosunot Jeiso.
Bwana wetu asifiwe sana. Msipotangulisha Mungu mtapotea.
Akot komende tai Jehova ibete.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kilosunot Jeiso.
Iko mama hapa ameongea.
Miten mama nekang'alal en yu.
Kama mimi ningekuwa na ruhusa ningempa hao mhubiri, lakini Mungu amekataa.
Ndakatinye boroindo kokokoini kwamda, lakini kiesho ng'olyotab Jehova amwoi
Wakale wanakataa.
Akot Kipsigisiek ko kiesho kandoinatet nebo Itonone ano?
Sasa wewe utasimama wapi? Mambo ya Nairobi usituletee hapa.
Matibwech tuguk chebo Nairobi konyo yu.
Hii ni nchi yetu, mababa zetu walipigania.
Ako ibwat ile emoni ko nekiborchigei babasiek.
Mambo yako ya Nairobi, kaa Nairobi.
Ako ng'alek chebo Nairobi ing'et.
Sisi ni Wakale, tuna maneno yetu.
Kitinye ele kiteptoi, ele kiteptoi.
Nashukuru huyo mzee alizungumza kitu hapa.
Awekyi kongoi
Pale karibu nisema hata mimi nisihubiri tena, kwa sababu hapo ndipo kuna shida.
Yaani kotor amwa ale Ako yoniton ele mi tabu.
Nyinyi wamama, watoto wako mikononi mwenu.
Okwek kamatik, miten lagok eunekwok.
Hii Biblia inasema mtoto akiharibika ni upumbavu ya mama yake.
Mwoe Bible ine komie. Amwoe Bible kole lakwet Kokile kobusnatetab kamenyin.
Utafunika hiyo na nini?
Yaani kuche ne en omwoe ng'olyotab Kang'alal boyondonikan tuguk cheechen.
Huyo mzee amesema Wamama mchunge watoto.
Kamatich orib lagokwok.
Musa alichungwa na mama yake.
Akibwat ile Musa ko kirib kamenyin.
Kila siku anaambia Musa, wewe ni nabii, wewe ni nabii.
Ako kila betut komwoe kole inye iku maotiot, inye iku maotiot.
Ndio Musa akakuwa kila alicho.
Ako ikere ile kimut.
Msipindue maneno juu chini.
Matomoche owis kit ore kotosta.
Ninyi wanaume, tawala manyumba zenu.
Okwek murenik, Nyolu obou korikwok.
Kama huwezi kutawala nyumba yako, wewe sio mwanaume.
Angot komemuche ibou kong'ung kome murenik.
Kwa sababu Biblia inasema nini?
Amun mwoe ne
Kichwa cha nyumba ni mwanaume.
Metitab kaa ko muren.
Bwana wetu asifiwe.
Losunot Jehova.
Samahani kwa sababu nimekuja hivyo,
Yaani onyoiwon kat amun ile kanyonunde.
lakini kwanza nataka niseme pole.
Lakini netai ko namwa ale oyo.
Pole kwa boma hii.
Oyo en kai.
Ni uchungu sana.
Ak ng'wonindo mising.
Na Biblia inasema tukienda kwa matanga tunaenda kuvaa viatu ya wale ambao wamepotea.
Amwoe sirutik chelen en kasarta noton Kokakibe kilach kwosiek chebo icheket choton chekoibet
Sio kukuja hapa na kujifanya fanya hapa.
Makebwan ak keyaigei kele
Sisi tuko tayari kwa jambo lolote.
Kichobotin en kit age tugul.
Watu wote wanapoenda kwenye nyumba ya matanga,
En kasarta age tugul newendi chi
twende pale tuwafariji, twende pale tuwatie moyo,
kebendi en komakerin, ongikwo keyochi muguleldo,
kwa sababu wana uzito ndani mwao.
Tindoi nyikisinwek en mugulelwekwak.
Kupoteza sio jambo rahisi.
Akibwat ile kibet chito ko makit ne rahisi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya muda, lakini ninawaonya bila konyo.
Ak amun en kasarta, Lakini amache ateiwok biikab konyon.
Hapana ambia Mungu dakika 10.
Matilenchi Jehova
Hujui Mungu anataka kusema nini.
Mengen ile moche nee Jehova komwa.
Yeye ndiye aliumba dunia hii.
Amun inendet nekiyai ng'wondoni.
Yeye ndiye alikufanya uwe Mkale.
Inye nekiyain iku Kalenjin.
Kwa hiyo huwezi kupimia baba yako,
Ako memuche ipimonchi babang'ung.
kwa sababu hiyo ndio mbinu ya shetani.
Amun noniton ko maornatet.
Watu watapewa nafasi waseme, waseme, waseme,
Akokoi boroindo kele omwa, omwa, omwa.
Alafu baada ya neno nasema dakika 5.
Yaani kakoit ng'oliot kele
Kesho Hata pengine mimi ndio nitaenda.
Ana mara ko ane nomoche owo.
Kwa sababu wewe unaogopa useme.
Mara oorokenyin.
Hata mimi naweza enda.
Akot ane amutu.
Hii watu ni mingi, bwana chief.
Chang bichu.
Haimalizi mwezi moja.
Matore arawet bichu tugul.
Tuko tunaenda mahali.
Mi chebekwen.
Hiyo ndio kwa sababu tunataka tuwaambie mambo ya kufanya.
Ako noto nyolu amwochi ale nyolu keyai ne asikobit kochobok.
Wajitayarishe. Kwa sababu ninaona hakuna mtu ako tayari hapa.
Amun akere ale mami nechobot kwai.
Lazima wawe tayari.
Nyolu kochobokis.
Na sisi wahubiri ndio tuna uwezo ya kusema
Ako echek amdoik ketinye kimnatet kemwa
mambo ya kifo.
Ng'alekab Yani mi chito kole tene.
Iko mwanasiasa anajua. Siangalie mambo ya pesa ya Nairobi.
Mabore ak rabisiek en Nairobi.
Mambo ya kifo tuulize watumishi.
Yani ng'alekab meosiek kotebe kiboitinik.
Mtumishi wa Mungu ameanza hapa akasema kifo ilianzia wapi?
Yani kotonon boiyotab Jehova
Jambo hili ambalo limetendeka hapa.
Kit ng'alek
Nilikuwa nakaa hapo na kuingia kwa Biblia.
Koen konabur en yono kokere.
Kwa sababu hii ndio constitution yetu.
Amun ano ng'atutikyok.
Nikaanza kutafuta ni wapi mtu aliua mwenzake mara ya kwanza.
Anam acheng Ano ele kibar netupcho betut netai.
Nikapata ni kule mwanzo.
Aker ale kakitaunet.
Kwa sababu gani mtu akaua mwenzake?
Ne nekiyai kobar?
Kwa sababu binadamu alikataa maneno ya Mungu.
Amun kiesio chito ng'alek chebo Jehova.
Hata sasa hii watu wakubali Mungu.
Akot en nguni machome biik Jehova.
Watu wanaimba tu Mungu Jehova.
Yani nguni tieni biik kole
Ukianza mambo ya Mungu hapa saa hii, watu watakataa Mungu asubuhi.
Lakini yekinam ng'alekab Jehova Koesio nguni chito asubuhi.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nyinyi wamama, hautaenda mbinguni bila watoto.
Okwek kamatichu, Mobendi kipsengwet motinye lagok.
Biblia inasema watoto wameweka mikononi mwako.
Kamwa ng'olyotab Jehova kole lagok tugul komi eut Jehova.
Lazima ushughulikie watoto yako.
Nyolu onai kit neoitoi lagokwok.
Lazima uombee watoto wako.
Nyolu one kutundo akwa lagok.
Wewe ndio mtu wa kupata hiyo hapa.
Matibwech ng'alechon ot en Kalenjin.
Peleka hiyo Nairobi huko.
Ip koba Nairobi cheu Lakini en yu kingen
Sisi hapa tunajua mama lazima alee watoto.
Ye kamat ko inye nenyolu irib lakwet.
Unajua sisi kidogo chief,
Ingen en ki echek kidogo chief.
Iko ndugu yangu alikuwa anafuatilia historia.
Mi tupchenyun noton nekiasib history nenyin.
Akasema sisi tunaweza kuona Waisraeli bila kujua.
Yani kole kot ko makikergei ko ki Israel komakingen.
Ndio unaona tunatairi vile Waisraeli na tairi.
Ikere kikimuroto kou ole tesetai kamuratanet en Israel.
Tunasema Meru wachogorko.
Kemwoe kole marwoche korko.
Ati nikisema hiyo ni mbaya hapa.
Ngele korket en yu ko ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi huko kwetu tunasema tu
En olimbo gaa kemwoe kityo.
Bango ni kile bana, basi hakuna maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Losunot Jeiso.
Kwa sisi huko hakuna maneno.
En olin ko maya kemwa kele bo ng'o korkoni.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wazee zamani walikuwa na ng'ombe nyingi.
Amun en tai boisiek kokitindoi tuga chechang.
Ulikuwa na uwezo ya kuita korkoni kuja hapa.
Ye kokitinye kamuket kolenji korkoni nyon.
Na anakuja kwa sababu unakamua ng'ombe yako.
Kolobotu amun kee tuguk.
Lakini kama una ng'ombe ukiita hivyo watakupiga.
Ani koto metinye teta ak ikurin mere ile tot kobirin.
Hiyo ni jina ya wanaume wenye mali.
Nono ko kainetab murenik chetindoi tuguk.
Hii wazee wa zamani wanajua.
Ingen boisiechu kibo keny.
Siko hivyo mzee.
Mau noton o boiyot.
Kama ng'ombe yako ndiye anakamua mpaka huko, sio naita korkoni. Nyumba hii.
Angot ko tuguk chekekee kong'eten meto akoi lekemin ko nikur ilenchi korkoni molobotu.
Hawezi kusema kitu kwa sababu yeye anakula kutoka kwako.
Amun ome chekuk.
Lakini kama unawacha mwanamke anaenda mloti kutafuta kila siku,
Ani kotiboktoi kwondo kwo kocheng en mulot kila betut, matityem ikuren korkoni itile.
usijaribu kuita korkoni, hey, utapata shida. Basi tuache Wakalenjin turudi kwa neno.
Ongeweke ng'oliot any.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ilosunot Jeiso.
Kwa hivyo tunataka tufungue Biblia,
Amache kebe kesoman sirutik chetililen, kemwa ng'alek tuten.
tuseme maneno kidogo. Wakati umeenda, tulikuwa na maneno ya kuambia watu wetu.
Kakobek kasarta. Kochang ng'alek chekoyoche amwoi biikyok.
Bwana wetu asifiwe sana.
Losunot Jeiso.
Wakati ndugu Masita alinipigia tumepata msiba,
Kongomwowon tupchon Masit kole kokenyor nyasutiet,
na ni nyumbani kwetu kwa Wakale,
ako gaa ne noton nebo Kalenjin,
na nimekuwa na mkutano mkubwa, ilinigharimu pesa kabisa,
ako kwatinye tuyet neo mising noton nekoib kasarta neo.
lakini nikasema nitaenda kwa sababu ni wa ndugu zangu.
Aker ale awendi amun en tupchosiek
Ketupche mrejo,
amun kitupche tugul.
Ketupche keiku kit agenge. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Chief, ribwech biikyok.
Tuchungie watu wetu.
Chunga watu yetu. Ona wivu kabisa, chunga watu yako.
Rib kabisa.
Waisraeli wanakaa hivi.
U noton Israeli.
Mwisraeli mmoja akikufa hata saa hii watalipiza na watu 1,000.
Akot nguni Israelita ngome kokile keliponen biik 1,000.
Walikaa pamoja, ndio hiyo taifa haijakufa.
Amun kiibur kibagenge. Ako ikere ile tononot bororionoton.
Lakini tukianza kuingiza maneno mengine,
Lakini kinam kinde tuguk alak,
unaoa mwanamke kutoka Kisii huko,
imutu kwondo kong'eten Kisii, iibu ng'alekab Kisii ng'wany iwe ano kebete ole kinyo.
unaleta tabia ya Kisii hapa, unaenda sijui hapo unaleta, tunapoteza mila yetu. Waswahili wakasema mwacha mila ni mtumwa.
Komwa Kiswahili kole kokile noton nebokokto atebenyin kokile ko ak echek koyonik ak echek angot kebakach atebetab sirutik chetilileni kokile ko i mutworindet.
Kwa hivyo sisi pia Wakristo, ukiwacha mila ya Biblia, wewe ni mtumwa. Nimesikia watu wakiongelea nywele hapa,
Karakas biik chekang'alalen sumek en karakas kabisa.
nimesikiza vizuri, na hawagusi nywele ya mwanamke.
Ibwat kotinye sumekab murenik lakini matinye sumekab kwonyik.
Mnalaumu hii kijana bure.
Ole yani laking'ete
Hii kijana ameona vile wanawake na shuka,
ko ngokere kwonyik kokaile kokere akine kole ba mayanin alet akane.
yeye pia anaona sokete yake. Ni kama vile tu wakati mwanamke anaona mwanaume anavaa longi, vile mmevaa longi chief hivi,
Ngokere akine kwondo murenik koloche
unaona yeye pia anataka kuvaa longi,
kokere akine kole u maya ngilach longit ako ma kwondo.
na huyo sio mwanamke. Ukileta kwa nyumba sio mwanamke.
Angot imutu kwondo nebo longit konyo ko ma kwondo.
Amita tayari hata agela ya barasa hii amweman.
Amache amwa man.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke akishavaa longi,
Yekakolach kwondo longit
ukisoma wanasema ana roho ya wanaume ndani yake.
inesoman komwoe yaani tindoi tamirmirietab muronotet en orit.
Sio yeye, sio mwanaume, lakini roho iko ndani.
Ma murenik lakini tindoi tamirmiriet. Mi tindoi tamirmiriet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Lazima Jehova.
Ukisikia mwanamke anatafuta sana pesa,
Ininyoru murenik chechenge mising rabisiek,
ukipata mwanamke anatafuta pesa sana, roho ya wanaume imemuingia,
ininyoru kwondo nechenge rabisiek kokile komiten tamirmirietab murenik orit.
na mpaka sauti yake itaongezeka
Akot tugenyin komorore.
na ataanza kuwa mtawala, kwa sababu pesa ni utawala.
Ak iker komach koboike. Amun rabisiek ko nebo kit nebo emet.
Pesa si ni utawala?
Ma rabisiek ko kit nebo emet.
Unafikiri mtu akisimama hapa saa hii aseme niko na haraka sana, lakini iko kitu nataka niwachie nyinyi, si watafukuza pasta kaa chini.
Ingotonon chito en nguni kole alobototi, lakini mi kit nomoche abakok. Abore kobur pasta korok kokonech
Usicheze na pesa, usicheze na pesa, lakini watakufa wote.
matichesane rabisiek, lakini beku tugul.
Kama hamwezi kutangulisha Mungu, mtakufa wote.
Angot komakinde tai Jehova kobeku tugul.
Tumtangulishe Mungu, tumuweke Mungu mbele.
Onginde tai Jehova. Nyolu kinde tai Jehova.
Na ninajua Wakale ni watu wa heshima.
Ak ibwoti ile biikab Kalenjin ko biikab tekisto.
Iko kabila ingine hawezi kupiga magoti hapa na kumlilia Mungu.
Mi kebeberta age noton nemamuche kokunya.
Nyinyi ambao mmepiga magoti hapa, Mungu awabariki na walinde.
Noton koming'ingei ak kobunu kokutung'en koberurok Jehova.
Iko kabila ingine hawezi, lakini Wakale wana nidhamu ndani mwao.
Mi chemakutungdos. Lakini en Kalenjin kotindoi tekisto en oritinywan.
Na anasema Mungu awabariki sana.
Ak ingoberurok Jehova nebo iman. Ni ko ng'atutikab
Kama hautafanya na hii,
angot moyai kouni
wewe sahau mbinguni.
iutyen kipsengwet.
Useme ati mbinguni kila mtu ataingia.
Matile kipsengwet kochute
Alisema wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu
lakini icheket cheyoe maket nebo babanyu ko noton nechute.
ndio watakaoingia. Sasa hii ndio constitution.
Inoni any ko ng'atutiet.
Kila kitu iko hapo.
Mi kit age tugul.
Kama vile katiba ya Kenya, kila kitu iko.
Kou ng'atutietab Kenya komi kit age tugul.
Ukienda kotini wanafuata katiba.
Iniwe kotini kosibi sheria.
Ukienda kwa polisi wanafuata katiba.
Iniwe police kosibi ng'atutik.
Ukipata hao machifu wanafuata katiba.
Inikaiker chief kosibi ng'atutik choton.
Lakini maajabu, tunapofikia constitution ya Mungu,
Lakini kit nekwong'et, lakini ngeit ng'atutiet nebo Jehova kole kwendi age tugul ole kawendi ane yu.
kila mtu naenda njia yake. Sio ni ujinga?
Manon ko kabusratet.
Bwana Chief, this is one constitution.
Inoni ko ng'atutiet agenge.
Lakini angalie vile tulivyo.
Oker kit nekiu.
Mimi nasema hiyo kabisa.
Amwoe noto kabisa.
Ni shetani ametuondoa katika constitution yetu.
Ibwat ile kikoistech oik en ng'atutikyok.
Haiwezekani tupingane na constitution.
Manyolu kokwergei ng'atutik en ng'atutik.
Wacha Muislamu apingane na sisi, kwa sababu yeye yuko katika Ukristo.
Bakach kobwa Islam ng'atutik. Amun miten en
Lakini hii ndio katiba yetu.
lakini no ng'atutikyok.
Katiba yetu inasema nini?
Mwoe ne ng'atutikyok?
Hii katiba yetu na Kale ni moja.
Amun ng'atutik chok Kalenjin ko agenge.
Meru Ojogorko.
Komwoe kole mwanamke hawezi aka.
Siku hizi manyumba si wanawake ndio wanapiga kelele.
En kori en betusiechu ma kwonyik che.
Mwanaume amenyamaza tu, amekaa hivi.
Lakini murenik kosisyo kityo.
Na dada, kama unatawala mume wako, utakufa mapema.
Angot ibou muren Eh?
Utakufa mapema.
Isib ime.
Kwa sababu ni kinyume ya neno la Mungu.
Amun mi tabanutab ng'olyotab Jehova.
Wakati magonjwa yatakushika, utalilia nani?
Ako yekakonamin miondo, iwoiwokchini ng'o?
Kwa sababu tayari umekataa. Wanaume, kama ushughulikii boma yako na kuleta chakula na kuangalia mambo ya jamii yako,
Ak inye angot ko meboisiechini kong'ung ak iipchini amitwogik ak ikere kit neu kong'ung,
utakufa mapema.
Isib ime ak inye.
Bwana yetu asifiwe sana.
Losunot Jehova.
Tufanye kila kitu kulingana na sheria.
Ongeyai kit age tugul konamegei ak ng'atutik chebo Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mambo ya nywele, wacha niseme, mkienda nyumbani, soma kitabu ya Mwanzo 33,
En ng'alekab sumek, en kasarta neobendi gaa, Osoman en kitabutab Taunet 33,
alafu soma Kutoka kitu kama 35,
Komong'u 35,
alafu enda soma Timotheo
ak iwe Timotheo
2, Timotheo wa kwanza 2, alafu enda soma wa Petro wa kwanza,
Timotheo netai 2, ak isoman kora Petro netai,
utapata wanaongelea mambo ya nywele.
Ikose kong'ololen ng'alekab sumek.
Wana wa Ibrahimu walifundishwa mila yao na Mungu,
Lagokab Abraham ko kiking'ololchi Jehova letepto,
lakini hii mila ingine ilikuwa ni ya makafiri,
lakini bichu alak kokile ko kibo biik choto chemaiyonotin, kibo Filistik,
ilikuwa ni ya Wafilisti, lakini wana wa Mungu wana mila yao.
Lakini lagokab Jehova kotindoi atebenywan.
Nilikuwa najiuliza, na Paulo alitoa wapi hii maneno?
Atebegei ale Kinemune ano Paulo ng'alechu?
Paulo anasema wanawake wasijipambe kwa kusuka nywele.
Kamwa ng'olyotab Jehova kole kobokorisiek ko kororonindonywan koma en kaletetab.
Mumesoma hiyo katika Biblia?
Kikesoman noton en ng'olyotab Miten ireu.
Iko hapa. Sasa utapitaje uende mbinguni kama hiyo peke yake imekushinda?
Angot ibune ano iwendi kipsengwet angot ko
Mungu hataki urembeshaji, shetani ndiye alileta urembeshaji.
Ibwat ile kororonwek chuton tugul.
Mungu alipoumba mwanadamu akaona imetosha,
Ak kingokochop Jehova chito koker kole kakoyam.
Akaambia Paulo, mwambie mwanamume anyoe nywele
Komwoi Paulo kole, komwoe kolenji mwoi murenik ile
na mwambie mwanamke alee nywele zake,
ak ibokokyi kwonyik kochop sumek,
kwa sababu hiyo nywele maana yake anamilikiwa na kutawaliwa na mtu mwingine.
amun sumek choton ko kaborunenyin Yani koboru kole tindoi bounotet nebo chito age.
Kwa sisi Wakale zamani, kama mume wake amekufa,
Lakini echek Kalenjin en tai, yon kakome manung'otiondenyin,
si yule bibi ananyoa nywele.
Ma kwonyon kotile sumek.
Sasa bwana ameenda.
Kole amun kame manung'otiondet.
Sasa mwanamke akinyoa nywele
Yani yetil kwondo sumek,
ni kama analaani wewe ukufe.
Ko kakochubin inye murenik kole kaime.
Bwana wetu asifiwe sana.
Losunot Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana.
Losunot Jehova.
Sasa mwanaume ananyoa kinyozi.
Murenik ko kichomchi kotil kinyozi.
Siku hizi wasichana wetu nanyoa kinyozi.
Lakini lagok nguni kotile kinyozi.
Mpaka kwa Wakale kabisa, mpaka naanza kusema hii ni Wakale kweli ama Wakale?
Yani kotor ikwong ile
Nyinyi hamkujua ya kwamba hii wasichana ni mali. Hamkujua ya kwamba ni mali.
Yani monai ole tuguk inoni.
Hii ni mali yako wewe mwanaume.
Yani okwek tugukwok anan malikwok.
Ukiwa Pokot huko, kama uko na wasichana saba, hebu hesabu ng'ombe 100 100, hiyo inakuwa mia ngapi?
Inimi Pokot, ak itinye tibik tisab, En olin iit 100 100 kila.
Sasa unatembea tu hivi.
Inam any iwe kabutinik kole amun tuga 100 100.
Wasichana ni mali.
Amun tibik ko malik.
Ndio ole jambo la jini. Si mtu akiwa na wasichana si ni ng'ombe mingi?
Yon itinye tibik chechang, ma tuga chechang.
Sasa ukiwacha na chora kwa kichwa, wewe utapata wapi ng'ombe?
Yani kotibakokyi konam kobutok kotesiken.
Utapata wapi ng'ombe?
Inyoru
Kwa sababu huyo hata hakuna mtu atakuja kwako kuomba msichana hiyo.
Amun noton Amun manyone chi kong'ung konyo kole
Mwenye atakuja hapo ni mvuta bangi.
Nenyone kong'ung en chepto neuno ko nebo bangi.
Mimi nimeona hii.
Kole koroker.
Lakini mtu tu kama mimi amechora kichwa hivi hivi na kusimamisha kichwa hivi.
Lakini chito nekerkei ak ane yani kochop Akotononsi metit kouni.
Mimi
Ane.
Bwana.
Bwana wetu asifiwe.
Ilosunot Jehova.
Hawezi kanyaga hiyo bonye.
Matyeche konyun.
Sasa watu ya bangi ndio watakuja kwako.
Lakini ikeni biikab bangik konyo kong'ung.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ilosunot Jehova.
Walee nywele zao.
Lakini ochop sumekwok.
Nashukuru Mungu sana.
Akamwoini kongoi Jehova.
Enda soma Biblia kuhusu nywele.
Osoman komie sirutik
Kwa sababu Mungu amefanya tumesikia leo.
Amun kayai Jehova kekas
Kila mtu akisimama anasema wanyoe nywele.
Chi age tugul nekatonon komwa kole kilel
Pia mimi naongeza hivi.
Akomoche okwek
Nyinyi wamama, tunzeni nywele yenu vile neno linasema.
orib sumekwok Kou ye mwoe ng'olyotab Mwoe sirutik kole orib sumekwok
Biblia inasema nyosheni nywele zenu na msiongeze vitu bandia bandia.
Matotesyi tugun tugun tugun.
Paulo alisema hiyo katika Biblia.
Kimwa Paulo kit neu noton en
Na mimi nataka niambie watumishi wa Mungu, usijaribu kuonesha mkono yako Paulo.
Amache amwoi kiboitinikab Jehova. Matityem ingwerer Paulo.
Paulo alikuwa rafiki ya Mungu
Akibwat ile Paulo ki chorwet
na Mungu alimtumia Paulo kuliko mitume wengine wote.
Akiboisien Jehova Paulo kosir okot
Yeye ndiye alipewa uwezo wa kuandika Biblia.
Ine nekikochi chomchinet kosir sirutik.
66% Paulo aliandika.
En 60% kokisir Paulo.
Utasimamaje leo na kupingana naye?
Itonondoi ano en betutab rani ak
Utapinganaje na mtu kama huyu?
Ikirindoitoi ano?
Hii Biblia mzima ni Paulo tu.
Inoni Bible ini tugul.
Kila mahali unafungua ni Paulo tu.
Ako yekeng'alal tugul Amun tetutik tugul.
Utaratibu yote ni Paulo tu. Alafu wewe unasimama hapa Bimbinye
Akitonon en ak Bimbinye
na kusema tunaonesha kidogo Paulo.
Kolele manai Paulo kit nekimwa.
Ninakwambia umelaaniwa.
Amwaun ale Kimwa ne Paulo?
Paulo alisema nini? Mambo haya nimeandika hapa.
Tuguchuton kasir en yu.
Mtu yoyote akija kinyume chake ama malaika ashuke kutoka mbinguni akasema na alaaniwe.
Chi age tugul yenyo tabanutab anan ko malaikayat kochorgei Akonyomwa kit neter en niton ko
Kichubokso. Mmoja la kichubokso.
Kole kochubot.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Heshimuni Biblia ya Mungu.
Nyolu ketegis sirutik chetililen.
Kwa sababu ya muda, nataka niambie watu wetu, ninawapenda nyinyi, ni wandugu zangu, tulitoka kwa tumbo moja, na siwezi kufurahia sana nione watu wanadanganya watu wetu, kwa sababu waongo wamekuwa wengi,
Ak amun en kasarta amache amwoi biikyok. Achomok o chekitupche. Kikiyobu moet Amoboiboitu mising yani aker biik cheng'ole biikyok. Amun kikoet melembekwok.
makanisa zimefunguliwa nyingi, na watoto wetu hawasaidiwi.
Kikeyat kanisosiek chechang. Ako matoretokse lagok.
Bwana Chief, ninaona hata kwa television
Koker ot en television.
watoto wamevaa nguo mwili yote iko nje,
Yani kokolach ngoroik chemi barak.
na huyu pasta hawezi kumwambia mtoto enda vaa vizuri.
Ako pasta komochobe mamolen yachi ngoroichu.
Anamwambia ninaona nyota yako, tukiomba Mungu atampa saa hii.
Yani kolenchi kityo koroker kechecheyat en
Nyota gani? Huyu mtoto anatakana asaidiwe kwake.
Kecheyat ainon neyoche ketoret?
Huyu hawezi karibia mbele za Mungu.
Matirikto taitab Jehova.
Kama makucha nyekundu anakaribia mbele za Mungu wapi?
Akot kokasal surin siyok kobiriritu ni ko wendi
Atakaribia kwa Mungu wapi?
Wendi toito ano?
Bwana wetu asifiwe sana.
Ilosunot Jehova.
Wacha niseme jambo nikimalizia.
Ninamwa kiy atore.
Kuna kijana mmoja wa Nuhu
Miten kijanat agenge nebo Noah nekikokichup
alilaaniwa kwa sababu aliona uchi wa baba yake.
Amun kikoker ach ngorietab kwandanyin.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Huyo kijana akalaaniwa.
Ako kikichup.
Mimi nataka uliza ni watu ya Bimbinye, kwa sababu tuko nyumbani.
Amache amwa biikab Bimbinye Amun kimi gaa.
Hii maneno saa ingine hatungesema kule Nairobi, lakini tuko nyumbani mpaka tuseme mambo yetu.
Ng'alechon komomwoe Nairobi. Lakini kimi gaa. Ako yoche kemwa ele
Watoto wangapi wanalaaniwa leo?
Chang ata lagok chekechubotin.
Watoto wangapi wanalaaniwa?
Ata lagok chechubotin.
Kwa sababu mtoto sasa mwaka hii, Bwana Chief, wanaona mapacha ya mama yake kila siku.
Amun lakwet en
Hiyo ni laana kiasi gani?
Kere komoswek chebo ngoriet nebo kamenyin en kila betut.
Unapata mama mkubwa amenunua nguo ati iko naitwa tumbo kali.
Yani nyoru kamet neo ile kayata Yani moet kotoku.
Tumbo yote inaonekana. Mtoto yake naona tumbo.
Ile lakwet Yani lakwano kokoker moet
Huyo mtoto hajalaaniwa? Kama tu mtoto ya Nuhu aliona uchi ya baba yake safari moja,
Angot ko kikoker lakwetab Noah ngorietab
akalaaniwa. Hawa watu watalaaniwa kiasi gani?
Ichochu chuchok Kechube netya?
Anaona nyama ya mama yake.
Kere banyekab kamenyin.
Hiyo mimi nasema mitume zamani waliuawa kwa sababu ya kusema ukweli.
Non amwoe ane. Akibwat ile kikibar cheki.
Kama wewe ni mama Mkristo, enda vaa vizuri, kwa sababu iko katika neno la Mungu.
Angot ko i koyonindet Yes. Asikobit isob
Wanawake wafiche uchi wao.
Ingotuch ngorienywan kamatik.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na watoke mbele.
Ak akostogei.
Kwa wakale mwanamke angesimama mbele.
En Kalenjin ko kimokechomchi
Hii ni mambo ya kabila ingine.
Kibo emotinwek.
Mama ilikuwa lazima.
Akiongea ako chini ya mguu ya bwana yake.
Ako king'olole manung'otiot kole komiten ng'wondetab
Kama anaenda kwa baraza kushtaka bwana yake.
Angot kowendi taitab
Kwa sisi wa kale angesema akisimama.
Yani kimo en echek ko kimong'olole.
Alikuwa anasema akiwa amekaa chini.
King'olole
Mimi nikajiuliza walitoa wapi mambo haya?
Amwa ale kimong'unen ano ng'alek.
Kumbe walitoa kule mwanzo.
Ak kinomen en taunet.
Wakati mwanamke alidanganywa, akaingia katika hali ya kukosa.
Kingokakeken kwondo Akile kochut komosta.
Mungu akasema kuanzia leo hautakuwa sawa na mwanamke.
Amwa Jehova kole kong'eten Komokerkeitu ak muren.
Hiyo ni neno la Mungu.
Non ko ng'olyotab Jehova.
Wewe shindana nayo.
Obargei.
Endelea bishana nayo tu.
Obargei ng'olyonono.
Hakuna shida.
Mami tabu.
Hukumu inakuja.
Nyone kirwoket.
Na kila mtu atasimama mbele ya hukumu.
Ak nyone chi
Na utajibu kulingana na vile ulisikia.
Iwalu konamgei.
Kwa hivyo nyinyi ambao ni watoto ya Mungu, rudini kwa neno la Mungu.
Akwek che lagokab Jehova. Otonon en ng'olyotab Obakach ng'alekab Ingen okot
Wacha mambo ya wazungu. Wazungu hawajui mambo ya Mungu. Hao ndio wametuletea shida.
Kikoime.
Kwanza mambo ya Mungu haikutokana na wazungu.
Akibwat ile ng'alekab
Mambo ya Mungu imetokana na Waisraeli.
Lakini kimong'unen Israel.
Mungu atusaidie.
Nyon kotoretech.
Nataka niseme tu kwa kumaliza.
Amache amwa atoret.
Kama tutakuwa sawa na neno la Mungu, hata magonjwa haya tutashinda.
Angot kebe kikerkeitu ak Akile kiterteren mionwogik.
Kwa sababu kwa Bwana magonjwa yote yalishindwa.
Amun en Kiptayat ko kikiterter mionwogik.
Turudi kwa neno la Mungu.
Ongebe ng'olyotab Jehova.
Ndugu yetu Masiti anatutembelea kule.
Tupche ndugu Masit. Wenyone en Kipkoi konyone oli.
Huyu mzee mimi nilisoma, yeye alioneshwa ya kwamba hizi nywele za kununua hii
Kiasoman kikiborchi kole so nywelechu rastas Kiborchi Jehova.
alioneshwa na Mungu. Nani ajui Masiti?
Ng'o nemoingen Masit?
Hajawahi kanyaga shule, hajawahi kwenda mahali popote, Lakini Mungu anaweza kuonesha mtu yoyote, akamuonesha hizi nywele zinatoka kuzimu.
Mawo sukul nebo mawo ui. Lakini Jehova imuche koborchigei Jehova Kole nyon sumechu karastasichu.
Ndio unasikia leo roho ya Mungu imeambia watu hiyo nywele zikatwe.
Yes.
Yani kamwa ng'olyotab Jehova kole ketilda sumechoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kiunene ilikuwa namna gani hapa kwa Kipsigis?
Kiune olibo Kipsigis?
Unajua sisi mababa zetu huko zamani,
En olikinye en kwanushekyok.
Mimi niliona na macho yangu.
Ko kiaker en konyekyuk.
Kama wamama wanakaa mahali wanasokotana kichwa,
Ngenitite le kainet kwondo.
Ilikuanga vita, sijui kwa nini.
Ko kiboriet monole.
Mzee angepiga kabisa.
Ko kibire boisiek.
Sijui kwa nini, hamwezi kuuliza ilikuwa kwa sababu gani.
Manai ale kine.
Biblia ikasema wanawake wazee wafundishe wanawake vijana
Komwa sirutik ile yani kamatik konet lagok barnotik
kukaa nyumbani mwao na kukuwa na shughuli nyumbani mwao.
konai ile riptoi Ak konai ile burtoi.
Na hivyo ndivyo baadhi ya watu wengine kama Waislamu wanafanya.
Ak kou niton ikere Waislamu koyoe kounoton.
Waislamu watasimama na nyinyi siku ya hukumu.
Ak tun en betutab kirwoket kotun
Walilinda wake zao, walilisha wake zao.
Amun kirib Kirib kwonyikwak.
Nani ameona wanawake Waislamu nazunguka barabara?
Kilya simokere kwonyik chechang chebo Islamu?
Wachache sana, Lakini ya Wakristo wanatembea barabara.
Ati ng'ering. Chebo Kristo ko ngoit komosi.
Kwa hiyo jamani, rudini kwenye maandiko.
Amache kewekchigei sirut chetililen.
Nitasema hivi kwa sababu ya muda.
Amache amwa kouni Amun en kasarta. Nemiten en nguni korkoret ko en yu konyorchi.
Anaweza kuwaje yule anakuja kuwa mhubiri.
Amun muche konyo koik kandoindet.
Kwa hivyo nasema hivi, Mungu awabariki na Mungu awalinde katika milima hii.
Koberurok Jehova nebo iman. Ako koribok Jehova en urwoni.
Mimi nitarudi kwetu kesho,
Awektei gaa karon.
Nitaenda na nini jamani?
Awendi ak ne olimbo Elgon?
Nimesema ile mbaya kweli?
Kamwa cheyachen o bikyok.
Kama nimesema mbaya, hata wewe utazaa mtoto msichana,
Makoron isinye lakwet ne chepto.
Utazaa pia mtoto mvulana.
Makoron isinye
Unaonaje kama huyo mvulana yako atakaliwa na kukanyagwa?
Inoitoi ano chebong'ung kotko kinyo
Kwa sababu hiyo ndio roho imejaa hapa sasa.
Amun mami miet netesetai nguni.
Wewe pia utazaa kijana na kijana yako atadharauliwa,
Iyoe isiche Ako kibendi kesose wering'ung.
Na hakuna mama atapenda hivyo.
Ako mami
Kwa hiyo wacha tuweke kitu kulingana na neno la Mungu, na Mungu atabariki maneno yetu.
Kit age tugul konamgei Asikobit koberur Jehova Kongoi kabisa, ngoberur.
Asanteni, Mungu awabariki. Weka wimbo yangu hiyo tumalize. Weka hiyo wimbo. Hoji tiende tieni.
Ketien tiendo.
Haya. Serki. Keki. Serki.
Ala serki.
Serki kasit. Keta tuyoni. Basi wacha tuombe alafu ataweka hiyo wimbo.
Amache kesaa asikobit konde.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Baba.
Amen. Amen.
Tazama.
Tumekuwa katika mkutano wa mazishi ya mwenda zake na watu wako wamekuja kwa wingi, najua wamesikia neno lako.
Amen.
Wacha waende manyumbani wakiwa wamebarikiwa.
Amen.
Waende wale ambao wako wamejua neno lako linasema nini, waende kuifuatilia.
Amen.
Na kabidhi hata na viongozi wetu ambao Baba wako pamoja nasi.
Amen. Amen.
Baba, kiongozi ambaye amekaa na sisi mpaka mwisho wa mkutano, naomba mpe afya kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye pamoja na nyumba yake.
Amen.
Asante Mungu wangu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Weka, weka kidogo. Ndaka hapo.
Biik chon inyo chai.
Dori, dori, dori. Ha. Wapi? Wewe mama, amka, amka. Ngoja, ngoja, sasa hivi kama ni hawa hapana jua, wasikie vile tulikuwa tunaimba zamani. Ha, ha.